Wasomi wa sasa wamekashifiwa vikali kwa kuonyesha kiwango cha chini cha nidhamu na hata mienendo isiyofaa kazini na kwenye jamii, huku maswali yakiibuka kuhusu jukumu la vyuo vikuu katika kuyajenga maadili miongoni mwa wasomi hao. Je, wasomi wa leo ni tofauti na wa awali waliopita mafunzo ya huduma kwa vijana yani NYS, ama kupotoka kwa maadili miongoni mwao kunatokana na kuwaiga viongozi wa serikali ambao mara kwa mara hupotoka na maadili mbele ya umma? Huyu hapa mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo na tathmini hiyo kwenye makala yetu ya elimu na taaluma.
Kila mahafali hawa wafuzupo, matarajio ni kwamba wamepikwa wakapikika katika nyanja zote. Lakini katika miaka ya hivi karibuni uongozi wa fujo kwa kisingizio cha demokrasia vimezidi na kuwa muno. Taswira ikiwa ni migomo na kuchezeana paka mshike panya na maafisa wa usalama. Daktari Sarah Ruto, mkurugenzi mkuu wa shirika la utafiti wa elimu la Pearl Network, anasema kunayo mambo matatu yanayotarajiwa na mwajiri kutoka kwa msomi yeyote.
Character. La pili ni chemistry, anajua kukaa na wenzake. Alafu la tatu ndio competence, ujuzi.
Kinachojiri vyuoni hupenya kwenye uongozi katika jamii. Japo baadhi yao ni wa miaka ya awali, vitendo na maneno yao yakiwa ni kioo halisi cha baadhi ya wanafunzi.
Leo hatuna role model, ama kama wako ni wachache sana.
Mnamo mwaka 1964 serikali ilizindua mpango wa huduma kwa vijana NYS, mpango uliokuwa wa lazima kwa kila mwanafunzi kujiunga kabla ya kwenda chuoni, wakitarajiwa kufunzwa uzalendo, nidhamu, demokrasia, mbinu za uchumi na maendeleo, miongoni mwa mengi mazuri. Waliopitia mfumo huo kama naibu rais William Ruto na mhariri wa siku nyingi David Makali wanaopalilia sifa kocho mpango huo.
Advantage ambayo kuleta NYS, kurudisha NYS itasaidia ni kuwasaidia hao ambao wanapitia katika 844 kukomaa na kupata mbinu zingine za kimaisha ambazo zimetoweka kulingana na kutokana na kubadilishwa kwa mfumo wa elimu. Lazima utekeleze mambo yako kulingana na maadili fulani. Tulijifunza kutoka pale.
Tayari NYS mpya ilipitishwa mwaka 2013 na kuzinduliwa Septemba mwaka jana chini ya Wizara ya Ugatuzi, lakini wakereketwa wanadai mwelekeo wake haupo bayana.
Pia Lofty, kuna siasa na kuna sera. Pia serikali haijajieleza vizuri kuhusu mfumo mpya wa NYS na imeharakishwa sana. Watu wanauliza, je, watu wanasajiliwa vipi? Kuna shutuma na kuna hisia kwamba labda watu wanasajiliwa sehemu zingine kuliko sehemu zingine, makabila mengine kuliko makabila mengine.
The demand was not as high. So you'd go to a recruiting center, but they don't actually come. So it's not because that the NYS did not want to recruit.
Sintofahamu hii huenda isifikie malengo ya kuwachonga wasomi wafikie viwango vinavyotarajiwa punde wafuzupo.
Hii mambo ya NYS ijadiliwe kikamilifu, kila mtu aridhike, ili tukienda mbele tunajua tunaenda mbele kama nchi, sio kama chama ama serikali na wananchi wengine hawamo. Hapana.
Mfumo na wakufunzi vyuoni pia wanalaumiwa.
Na ndipo wakitoka hata chuo kikuu, na hapo ndio wamekuwa tayari kwenda kufanya kazi, unawapata sio wazuri, wako half baked hivi kidogo.
Iwapo NYS ni ya kutegemewa katika kuileta nidhamu na uwajibikaji miongoni mwa vijana kabla ya kujiunga na vyuo, basi sera bayana zinahitajika kwenye mpango mzima.
Nia si mbaya, utekelezaji na pia kujieleza na pia watu waje, yani wawe pamoja, tuseme hii kitu tunataka na iendelee, haijafanywa. Serikali haijafanya participation.
Ama vyuo viwe na mafunzo maalum ya nidhamu, la sivyo Kenya itakuwa na wasomi wengi wanaojinata na vyeti, lakini maadili hamna. Chambilecho, utu ni bora kuliko kitu. Lofty Matambo, KTN News, makala ya elimu na taaluma.